Tukizungumza e-learning, tunataka sio watoto wa mijini tu wanufaike, mpaka wale wa vijijini nao wanufaike. Kwa hivyo suala la kupeleka huduma kule ni muhimu, maanake ukianza tu kuconcentrate katika baadhi ya maeneo, wale wa kule sasa unawapa wasiwe na advantage katika kupata huduma. Kwa lazima tuhakikishe huduma hizi zimeenea katika nchi nzima. Sasa nashukuru kwamba mashirikiano haya sasa yatakuza hiyo fursa ya kuzifikisha huduma katika visiwa vyote, kona zote Unguja na Pemba. Lakini huduma pia kwa sasa hivi tunaitaka iwe spidi, iwe ya kasi na ya uhakika, haikatiki katiki. Popote unapokuwepo unataka huduma za mawasiliano, huduma za internet uweze kuzifikia. Kwa hiyo lazima sasa, ndio hiyo wanazungumza, tunakwenda 4G, tunakwenda 5G. Na nashukuru katika mashirikiano haya sasa tutatumia infrastructure ya submarine cable katika kupata uwezo zaidi wa kusafirisha yale mawasiliano. Ni jambo muhimu sana, na mimi kwa hakika hilo nalipongeza sana. Lakini suala jingine ambalo ndani ya mashirikiano haya tutaziunganisha skuli zetu kwa kuanzia skuli 100 zapata huduma bure, ni jambo muhimu. Tumekuwa tukilizungumza lakini sasa lita materialize, na baada ya signing hii nataka hili jambo sasa lichukuliwe hatua za haraka ili lifanikiwe, ili sasa huduma hii ipatikane. Na katika hiyo itatusaidia katika e-learning, e-education, lakini kuimarika kwa huduma hizi za mawasiliano ili yale malengo yaliyokusudiwa na serikali yaweze kufikiwa. Tuweze kutoa huduma kwa haraka, tuweze kutoa huduma kwa uhakika, reliability, iwe huduma ya malipo, iwe huduma ya makusanyo ya mapato, iwe huduma ya afya, iwe huduma ya elimu, zote. Sasa kama alivyosema mkurugenzi mtendaji, serikali pekee yake haiwezi kufanya kila kitu. Ndio maana tunasema tushirikiane na sekta binafsi. Sasa kutokana na signing hii ya leo, mimi nishukuru, tumefanya kazi nzuri, kazi kubwa, na faida yake nadhani iko wazi kabisa. Tukiimarisha huduma za mawasiliano, huduma za internet katika nchi yetu, itavutia zaidi uwekezaji. Wawekezaji wanapenda zaidi waje wakute huduma zote zipo, hasa za mawasiliano. Lakini pia itatusaidia katika suala zima sasa la kukuza utalii wetu. Watalii wengi wanapenda waje mahala, lakini wawe connected na sehemu wanazotoka. Na kwa vile sisi ni visiwa, kuwa sekta ya utalii, uchumi wetu utakuwa. Na uchumi gani tunaotaka? Inclusive growth, kwamba watu wote wafaidike na ukuaji wa uchumi huu. Elimu zetu zita improve kutokana na huduma za mawasiliano, na mambo mengi yataimarika tukiwa na huduma hizi nzuri za mawasiliano. Sasa hivi tunayo infrastructure, lakini bado huduma hazijatosheleza. Tumeweka vituo kadhaa, nafikiri kila district karibu tuna vituo 11 vya TEHAMA kusaidia kuwasomesha wananchi katika maeneo yale kutumia sasa huduma za mawasiliano za kisasa. Lakini huko tunakokwenda pia watu wanakwenda kwa kasi, mambo ya artificial intelligence, sisi nao tunajitayarishaje? Kwa pamoja na haya yote mtatusaidia katika masuala ya capacity building, pamoja na kusaidia elimu, lakini kusaidia capacity building kwa watendaji wetu, ili sasa waweze kutumia hizi teknolojia za kisasa kwa mafanikio. Sisi tuna mpango sasa hivi katika serikali wa kuleta mageuzi ya kidijitali, digital transformation. Na tumeanza kwa kuandaa sera. Sera ipo, iko sasa hivi inapita katika vyombo mbalimbali vya kiserikali ili kupitishwa rasmi. Na katika hayo sasa tumedhamiria, mbali ya kuwa na sera, sasa Tuzidishe kuweka miundombinu, na ndio maana tunaanza kufikiria kuweka fiber cable nyingine kutoka Mombasa kuja Pemba, lakini kuja na hapa Unguja, lakini pia kujenga kituo kikuu cha kuhifadhia taarifa, na tunafikiria pia kuwa na center ambayo tayari tumeanza, center Innovation Center kwa ajili sasa ya kukuza vipaji vya vijana wetu. Lengo letu ikifika 2030 tuwe tushakuwa na mageuzi ya kutosha ya kidijitali katika nchi hii. Kwa hiyo nyinyi kama partners, huu ndio mwanzo, lakini tunatarajia katika safari hii ambayo tunaenda nayo tutashirikiana katika maeneo mengi tu, sio haya.
Kushirikiana na Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali hapa Zanzibar, tuna mashirikiano ya kuziunganisha shule zote hapa Zanzibar na Mkonga wa Taifa. Kwa kuanza tumeanza na shule 100. Sasa kwenye zile shule 100 kuna kitu kwa Kiingereza wanaita e-learning platform. E-learning platform hii imewekwa pale ZICTIA. Lengo ni kwamba mwalimu akirudi nyumbani anatakiwa aingie kwenye ule mfumo, aeke topic za kesho na material mengine yote. Kule zamani walikuwa wana buku la skimu walimu, eh? Sasa hivi hii inaenda kufanyika digital. Sasa tunaelewa hali zetu zilivyo. Inawezekana mwalimu akarudi nyumbani lakini hana fedha ya kuchaji simu yake akaweka material. Kwa hiyo tunaenda kuintroduce kitu kinaitwa zero rating website. Hawa wenzetu wa Airtel wamejitolea, wao watatupa bure kwa vile wanavyotupenda. You see? Kwa hiyo moja ya jambo ambalo tunaenda kuliweka hapa ni ile zero rating website. Lakini tukitoa hayo, tuna mashirikiano mengine tunatarajia tutakwenda kwa pamoja. Ndio maana leo tuna non-binding agreement ambayo tunaita MOU. Kwa hiyo tunaenda kuchakata sehemu nyingine ambazo tunaweza tukafanya kazi pamoja. Lakini
So that we can together co-create. I heard him mention public-private partnership to build on the vision that is set to get Zanzibar to be very well connected. Allow me to also acknowledge the presence of the government officials, stakeholders who have joined us today. It is indeed a momentous occasion, and I can feel that everybody is excited with this relationship that we are creating. It is a very important relationship and partnership. This MOU, which I join him, that it is non-binding, but it creates the foundation for us to close on the key services. I could hear him mention huduma mingine, zingine, so I could see that what we have laid out together is something that is exciting. And all those services, the other services we're going to bring to life one after another, and not in the distant future, but actually starting from now. Our relationship is anchored on practical and impactful and timely actions. Together, we are rolling out the four projects that will strengthen digital infrastructure and open up new possibilities for citizens, businesses, and institutions in Zanzibar. Our commitments are very clear, and he highlighted some of them in his presentation. We will be deploying fiber infrastructure to ensure our sites are connected. That is very important to give reliable and fast internet connectivity to our customers. We are also going to be leasing capacity on the submarine cable between Dar es Salaam and Zanzibar to ensure that the resilience and affordability is available to our customers. When we have an issue with our microwave links, we will be relying on the fiber connectivity. So there are no downtimes in Zanzibar as far as our internet connectivity is concerned. And also ensuring that the experience of customers